Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Tuko katika Suratul Baqara katika aya ya 26. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah mtukufu halionei haya jambo la haki lolote kulitaja, liwe ni kubwa au dogo, hata kama ni kupigia mfano wa kitu kidogo sana kama mbu na nzi na mfano wake. Katika vitu alivyovipigia mfano Allah mtukufu kuonyesha kushindwa kwa kila kitu kinachoabudiwa kisichokuwa Allah mtukufu. Ama waumini, amma alladhina amanu fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Ama waumini wao wanajua hikma ya Allah mtukufu katika kupiga mfano kitu kikubwa au kidogo miongoni mwa viumbe vyake. Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala. Ama wale makafiri, la ilaha illa Allah, Allah tukinge. Wanasema ama wale makafiri wao wanasema, Allah amepigia mfano, fayalamuna wao fayaquluna, wanasema madha arada Allahu bihadha mathala, Allah anataka nini, anakusudia nini kuhusu mfano huu? Wanafanya maskhara na kusema nini lengo la Allah mtukufu kupiga mfano kuhusu vidudu hivi vitevu. Umeona wadudu vitevu kabisa. Allah kwa nini ametupigia mfano wa vidudu vilivyokuwa havina thamani? Allah mtukufu anawajibu kwa makusudio, ni mwenye kuwafanyia mtihani, yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira, kuwafanyia mtihani na kupambanua mwenye imani na kafiri. Kwa hivyo Allah mtukufu kwa mifano hii anawaepusha na haki watu wengi kwa kuwafanyia kwao maskhara, na anawapa taufiki kwayo wengineo kupata nyongeza ya imani na uongofu. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, na Allah mtukufu hamdhulumu yoyote, kwani hawaepushi na haki isipokuwa wenye kutoka nje ya utiifu wake. Kwa hiyo hii mifano Allah anatoa kwa ajili kijaribu watu, anawapa mtihani, awaangalia, je, nini yao, imani yao ni thabit kweli? Allah ametupa mfano huu kwa kitu gani? Yani wanadharau, kapiga mfano wa mbu wa nzi. Alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi, wale ambao wanavunja ahadi ya Allah mtukufu aliochukua kwao kuwa wampwekeshe yeye na wamtii, hali ya kuwa ametilia mkazo ahadi hiyo kwa kuleta mitume na kuteremsha vitabu, na wanaenda kinyume na dini ya Allah mtukufu, kama kukataa ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard, kama vile kukata an yusal, jamaa, familia, ndugu, ndo kukata ukoo. Sijui tumeelewana? Mtu anakata ukoo, kukata zao, kueneza uharibifu katika ardhi. Wa yufsiduna fil ardhi, kufanya uharibifu katika ardhi, wanaeneza. Ulaika humul khasirun, basi wao ndio wenye hasara duniani na akhira. Aya 28 Allah anasema kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, vipi mtamkanusha enyi washirikina umoja wa Allah mtukufu na kumshirikisha na mwingine katika ibada pamoja na kuwa kuna dalili zisizopingika kuhusu hilo katika nafsi zenu. Mlikuwa hamko nyinyi, kuntum amwatan, mlikuwa hamko kabisa, hamjaumbwa. Fa ahyakum, akawafanya mweko kwa kuwaumba, akapulizia kwenu uhai, kisha atawafisha baada ya kumalizika muda wenu wa kuishi aliouwekea. Kisha atarudisha mkiwa na uhai siku ya kufufuliwa, kisha mtarejeshwa kwake muhesabiwe na mlipwe. Kaifa takfuruna billah, vipi mtamkanusha enyi washirikina umoja Allah, mnamkanusha Allah. Wa kuntum amwatan, Kabla hapo mlikuwa hamuko, mlikuwa maiti, fa ahyakum, akakuleteni akakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala atakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha atakufanyeni mtakuwa hai. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake mtarejeshwa. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma istawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah mtukufu peke yake ndiyo aliumba kwa ajili yenu kila kilicho kwenye ardhi miongoni mwa neema ambazo mnanufaika nazo. Kisha akaelekea na kukusudia kuumba mbingu, akazifanya mbingu saba. Thumma stawa ila samaa fasawahunna sab'a samawat, akazifanya mbingu saba. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye ni mjuzi wa kila kitu na ilmu yake, alitakasika na kila sifa ya upungufu, amevizunguka vitu vyote alivyoviumba jalla wa ala. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka ayuha rasul, ewe mtume, aliposema Mola wako lilmalaika, kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaika watu kwenye ardhi ili waimarishe kwa kupishana, wakiondoka watu watakuja wengine baada yao. Malaika qalu, wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Malaika wakasema, ya Mola wetu, tufundishe na utuongoze, ni kwa hikma gani kuwaumba hawa, pamoja na kuwa mambo yao yatakuwa ni ya kuleta uharibifu katika ardhi na kumwaga damu kwa dhulma na uonevu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na hali sisi tuko chini ya amri yako, tunakutakasa na mabaya utakaso unaonasibiana na sifa zako njema na utukufu wako. Nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah mtukufu akasema kwa malaika, mimi ninajua msiojua kuhusu uzito wa maslaha katika kuwaumba wao. Kwa hiyo Allah hapa alipotaka kuwaumba binadamu aliwaambia malaika. Malaika akasema, ya Rabb, nahnu almuqassiruna bil ibada, sisi kwani umetuona tuna upungufu katika kukuabudu wewe au kuna chochote kimetokea? Wakamwambia maneno kama hayo, hawa wataleta ufisadi kisha wataleta maharibifu. Kwa hiyo malaika baadaye wakasema, liyakhluqa Allahu ma yasha, Allah aumbe chochote anachokitaka. La yakhluqa Allahu afdalu wa aqrabu alamu minna, Allah hataumba kiumbe bora kitukufu chenye uwezo kina ilmu kuliko sisi malaika. Hayo ndo maneno malaika waliosema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akawajibu, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi najua nyinyi msiyojua. Malaika walikuwa hawajui kama atatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajajua kama atatoka masahaba alkiram, hawajajua kama atatoka Sayyidatuna Khadija, hawajajua. Ndio Allah akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun. Basi Allah akamuumba Adam. Baada ya kumuumba Adam, katika aya 31 Allah anasema, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na ili kubainisha utukufu wa Adam, amani mshukie Allah mtukufu alimfundisha majina vitu vyote, kisha akaviorodhesha hivyo vitu kwa malaika na kuambia, ambiuni biasma'i, niambieni majina vitu hivi vilivyoko, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli kwamba nyinyi mnastahiki zaidi uimarishaji wa ardhi kuliko wao. Malaika wakatahayari, macho wakatoa, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Malaika walisema tunatakasa na kila sifa pungufu, ya Rabbi wetu tunakutakasa na kila sifa upungufu, e Mola wetu, Sisi hatuna ujuzi isipokuwa ule uliotufundisha wewe peke yako, ndio mjuzi wa mambo ya viumbe vyako, ndio mwenye hikma katika uendeshaji wako. Manake malaika walishindwa yale ambayo Sayyidina Adam aliyofundishwa. Qala ya Adamu anbiuhum biasmaihim falamma anbahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah mtukufu alisema, ewe Adam, waambie majina ya vitu hivi ambavyo walishindwa kuyajua. Adam alipoambia hayo majina ya Allah, majina Allah mtukufu alisema kuambia malaika, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, niliwaambia kuwa mimi ninayajua yaliyofichika kwenu ya mbinguni na ardhini, na ninayajua mnayoyafanya kwa dhahiri na mnayoyafanya kwa siri. La ilaha illa Allah, lasna rabbun siwak wala ma'budun ghayruk, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula. Subhanallahi adada khalqi wa ridha nafsi zinata arshihi wa midada kalimati. Hapa ndo mwanzo Sayyidina Adam anapata utukufu. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Nakumbuka ewe mtumi takrima ya Allah mtukufu kwa Adam aliposema Allah mtukufu alitukuka kuambia malaika sujudieni Adam kwa njia ya kumheshimu, sijda ya tahiyya, sio sijda ya ibada, na kuonyesha fadhila zake. Wote walitii amri illa Iblisi, isipokuwa Iblisi aba, alikataa kusujudu kwa sababu ya kiburi na uhasidi, akawa ni miongoni mwenye kumkanusha Allah mtukufu, mwenye kuasi amri yake. Wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah mtukufu akasema, ewe Adam, kaa wewe na mkeo Hawa kwenye pepo na starehe kwa matunda yake kwa furaha na ukunjufu popote pale mnapotaka humo. Wala taqraba hadhihi shajara, na tahadharini na mti huu msije mkaingia katika maasi, fatakuna minadh-dhalimin, mkawa ni wenye kukiuka amri ya Allah mtukufu. Fazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dhuhum li ba'dhin adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Fazallahuma ash-shaytanu anha, shetani akawaingiza makosani kwa kuwashawishi mpaka wakala katika ule mti, ikasababisha kutolewa kwao kwenye pepo na starehe zake. Na Allah mtukufu aliwaambia ihbitu ba'dhukum li ba'dhin adu, aliwaambia shukeni ardhini mkiteta nyinyi kwa nyinyi, yani Adam na Hawa na shetani, watu watatu, mtagombana nyinyi kwa nyinyi, mtateta nyinyi kwa nyinyi. Katika hiyo ardhi muna utulivu na makao na kunufaika kwa vilivyomo mpaka muda wa matao ni lahin, maisha yenu yakome huko. Sayyidina Adam akajua kuwa amefanya kosa. Alivyojua, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Adam alipokea matamko kuomba ili akubaliwe, akapokea matamko ya kuleta toba. Aliletewa na Allah mtukufu kwa njia ya ilham yaliyokusanya toba na kutaka msamaha, nayo ni neno lake aliyotukuka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. E Mola wetu, tumejidhulumu nafsi zetu, rabbi dhalamtu nafsi dhulman kathiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, na usipotusamehe wewe na kuturehemu, hakika tutakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Fa akun minal khasirin, basi nitakuwa miongoni mwa hasara. Alipewa hiyo kama ilham, basi alikubali toba yake na akamsamehe, kwani yeye aliyetukuka ni mwingi wa kukubali toba ya mwenye kutubia miongoni mwa waja wake na ni mwenye kuwa rehemu. Hapa kuna tofauti baina ya Iblis. Iblis kakosea, kakataa kuomba toba, lakini Adam kakosea akaomba toba na Allah akamsamehe makosa yake. Qul habitu minha jamia Fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Qulna habitu minha jamia, tulisema shukeni kutoka peponi nyote, na utawajia nyinyi na vizazi vyenu vinavyofuatia ujumbe wenye mambo ya kuwaongoza kwenye haki. Wenye kufuata huo kwa vitendo hawatakuwa na hofu kuhusu mustakbali wao wa akhira, wala hawatakuwa na huzni juu ya vitu walivyovikosa vya ulimwenguni. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabun nar, na wenye kukataa na kukanusha aya zetu zinazosomwa na dalili za umoja wetu, basi hao ndio ambao watasalia motoni wakiwa humo milele, hawatatoka humo. Ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu biahdi ufi biahdikum wa iyaya farhabun. Ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi kizazi cha Yakubu kumbukeni neema za Allah mtukufu zilizo nyingi kwenu, nishukuruni na timizeni wasia wangu kwenu kuwa muviamini vitabu vyangu, mitume wangu wote, mfuate sheria zangu kivitendo. Mkifanya hivyo nitawatimizia niliyoahidi ya kuwarehemu katika ulimwengu na kuwaokoa kesho akhera. Na mimi fa iyaya farhabun, peke yangu niogopeni na muwe na hadhara na mateso yangu, ikiwa mtavunja ahadi na kunikanusha. Mkiwa mtavunja ahadi na kunikanusha. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia hivyo Banu Israil. Aya 41, waaminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bih wala tashtaru biayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Waaminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, naaminini Qur'ani yenye wana Israil ambayo nilimteremshia au niliteremsha kwa Muhammad aliye nabii na mtume wa Allah mtukufu, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie, ambayo inalingana na yale mnayojua yaliyo sahihi katika Taurati. Na msiwe ni kundi la mwanzo awala kafirimbi la watu wa kitabu, ahlul kitabu, kunikanusha, na wala msizibadilisha aya zangu kwa thamani chache ya takataka za dunia zenye kuondoka. Wala tashtaru biayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun, na kwangu mimi peke yangu yafanyeni vitendo vya kunitii, acheni kuniasi. Wa aminu, aminini bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, niliyomteremshia Muhammad, ambayo nasadikisha yale ambayo mlokuwa nayo. Wala takunu, na wala msiwe awwala kafirin bi, nyinyi ndio mwanzo kuweza kukufuru. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, wala msiuze aya zangu kwa thamani ndogo mkabadilisha. Msibadilishe aya zangu kwa thamani chache ya taka za dunia zenye kuondoka. Wa iyaya fattaqun, na kwangu mimi peke yangu fanyeni vitendo vya kunitii na acheni kuniasi. Haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia, wala talbisu alhaqqa bilbatil wataktumu alhaqqa wa antum ta'lamun, wala msichanganye haki niliwafafanulia na batili mliozusha, na jihadharini kuificha haki ile wazi ya sifa za nabii mtume wa Allah mtukufu Muhammad, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie, ambazo zimo ndani ya vitabu vyenu, na nyinyi mnazipata hizo, zimeandikwa kwenu katika vitabu mnavyovijua vilivyoko mikononi mwenu. Mnajua, waqimu salata wa atu zakata warki'u ma'ar raki'in, na ingieni kwenye dini ya Uislamu, msimamishe swala kwa njia sahihi kama ilivyokuja nayo nabii wa Allah mtukufu mtume wake Muhammad, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie. Kisha mtekeleze zaka za lazima kwa namna aliyoweka sheria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha namue pamoja na wanaorukuu katika umma wake, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie. Ndio maana wanaambiwa waqimu sala, silimuni, ingeni katika Uislamu, msimamishe swala, toeni zaka na mrukuu, yani mwende mkasali pamoja na watu wenye kurukuu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia Mayahudi katika aya 44, Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, ni baya ulioje wa hali yenu na hali ya wasomi wenu mnapoamrisha watu kufanya mambo ya kheri na kuziacha nafsi zenu. Hamziamrishi ziingie kwenye hiyo kheri kubwa, nayo ni Uislamu. Na hali nyinyi mnaisoma Taurati ambayo ndani yake una sifa za Muhammad, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie, na ulazima wa kumfuata, kwani hamzitumia akili zenu kisawa? Afala taqilun. Wasta'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ya bani Israila adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wasta'inu bisabri was-sala, jisaidieni katika mambo yenu kwa subira za kila aina na pia kwa swala ambayo ni ngumu sana isipokuwa kwa wanyenyekevu. Illa ala al-khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, wenye kumcha Allah mtukufu kutaraji malipo aliyoko kwake, wenye kuamini kwa yakini kuwa wao ni wenye kukutana na Mola wao aliyetukuka na kushinda baada ya kufa watakutana naye, na kuwa wao ni wenye kurejea kwake siku ya Kiyama kwa kuhesabiwa na kulipwa. Wa annahum ilayhi raji'un, watarudi kwake. Ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi kizazi cha Yakubu kumbukeni neema zangu nyingi juu yenu, mnishukuru kwa neema hizo na mkumbuke kuwa mimi nimewatukuza nyinyi juu ya watu wa zama zenu kwa wingi wa mitume na vitabu vilivyoteremshwa kama Taurati na Injili. Wa anni faddaltukum ala alalami, fadhila alofadhilishwa Banu Israili wametumiwa mitume mingi na vitabu vingi kwa watu wengine kabla ya hapo, sio sasa. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbal minha shafa'atun wala yukhadh minha 'adl wala hum yunsarun. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, iogopeni siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna mtu wa kumfaa mwingine kitu chochote, wala Allah mtukufu hatakubali mwombezi wa makafiri na wala hatakubali kutoka kwao kitu chochote cha kuwakomboa, hata kama kilikuwa ni mali yote iliyoko ardhini, na hakuna yote atakayeweza kujitokeza kuwanusuru wao na kuwaokoa na adhabu. Hii ni mtihani mkubwa hapa siku ya Kiyama. Allah ndo anatuonesha mitihani ambayo itapatikana huko siku ya Kiyama. Aya ikabadilika sasa katika aya 49, Allah akaanza kuzungumza mambo ya Nabii Allah Musa. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab, kumbukeni neema yetu juu yenu tulipookoa nyinyi na mateso ya Firaun na wafuasi wake, walikuwa wakikuonjesheni nyinyi adhabu kali sana, wakawaua watoto wenu wa kiume kwa wingi na kuwacha wanawake wenu wa kutumika na kudhalilishwa. Katika hilo ni mtihani kwenu kutoka kwa Mola wenu, na katika kuokolewa kwenu na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa ambayo inapasa kwenu kumshukuru Allah mtukufu katika kila zama zenu na vizazi vyenu. Wa idh faraqna bikumul bahra faanjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Wa idh faraqna bikumul bahr, kumbukeni neema yetu juu yenu tulipopambanua bahari kwa ajili yenu na tukafanya ndani yake njia kavu mkavuka, na tukaokoa na Firaun na askari wake msizame majini. Firaun na askari wake walipoingia kwenye njia mlizopitia, tuliwazamisha majini mbele ya macho yenu. Wa gharaqna ala Firaun, tukamwangalia Firaun na watu wake, wa antum tanzurun, mbele ya macho yenu nyinyi mkiangalia. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Wa idh wa'adna Musa 40 layla, kumbukeni neema yetu juu yenu tulipompa Musa agizo la masiku 40 la kuteremshiwa Taurati iwe ni ongofu na nuru kwenu, na punde tu alipoondoka mkachukua fursa ya kuwa yeye hayupo kwa muda mchache, mkamfanya ndama mliomtengeneza kwa mikono yenu Ni Mungu wenu wa kuabudiwa badala ya Allah mtukufu. Huu ni ukanushaji wa Allah mtukufu mbaya kabisa. Na nyinyi mlikuwa madhalim kwa kumfanya ndama ni Mungu. Sayyidina Musa kaambiwa atoke kidogo tu kwenda kupokea Taurati, kitabu kile cha Taurati. Nyinyi basi ndo fursa mkamfanya ndama, ndo akumwabudu ndo Mungu. Huu ni udhalimu wa hali ya juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatolea mfano katika aya 51, katika aya 52, baada ya kufanya hayo yote, thumma afauna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun, kisha tukawasamehe kitendo hiki kibaya, tukakubali toba yenu baada ya kurudi Musa, kwa kutarajia kwa mtashukuru Allah mtukufu kwa neema zake na fadhila zake juu yenu, na hamtaendelea kwenye ukafiri na uasi. Wa idh atayna Musa alkitaba walfurqana la'allakum tahtadun. Wa idh atayna Musa alkitaba walfurqan, na kumbukeni neema yetu juu yenu tulipompa Musa kitabu chenye kupambanua baina haki na batil, nacho ni Taurati, ili muongoke na mtokwe kwenye upotovu, muhame kabisa kwenye upotovu. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Na kumbukeni neema zetu kwenu aliposema Musa kuambia watu wake, hakika nyinyi mlijidhulumu nafsi zenu kwa kumfanya ndama Mungu, basi tubieni kwa muumba wenu, kuuana nyinyi kwa nyinyi, huyu amuue huyu na yule amuue huyu. Kufanya hivyo ni bora kwenu mbele ya muumba wenu kuliko kukaa milele motoni. Na nyinyi mlifuata amri hiyo, mkakubali, mkauana. Ndipo Allah mtukufu akawafanyia wema kwa kukubali toba yenu. Hakika yeye aliyetukuka ni mwingi wa kukubali toba za wenye kutubia miongoni mwa waja wake, ndiye mwenye kuwarehemu. Na hii toba Bani Israili kwa ngumu, ummati Muhammad Allah ameturahisishia. Ili mtu alikuwa samehewe katika Mayahudi, fulani amue fulani au alani amue alani. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa toba yao. Aya 55 Allah anasema, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara fa akhadhatukum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Subhanallah. Kumbukeni pindi mliposema, ewe Musa, hatutakuamini kwa maneno tu, hatutakuamini kuwa maneno tunayoyasikia kutoka kwako ni maneno ya Allah mtukufu, wakakwambia mpaka tumuone Allah mtukufu wazi wazi, jahara. Basi ukashuka moto kutoka mbinguni na nyinyi mnauona kwa macho yenu, ukawaua kwa sababu ya madhambi yenu na kujifanya wajasiri mbele ya Allah mtukufu. Maneno yao walimwambia Musa, lan nu'mina laka, hatukuamini sisi, hatta nara Allah jaharatan, mpaka tumuone Allah kwa macho. Yaani unatuambia tu maneno haya yametoka kwa Allah sijui na nini, hatukubali neno tupu mpaka tumuone kwa macho. Basi ukashuka moto, fa akhadhatukum as-sa'iqa, moto ule ukawaua wote, wa antum tandhurun, na nyinyi mnauangalia kwa madhambi yao. Lakini Sayyidina Musa aliotoka nao akalia, ya Rabbi, wale watu watanifikiria hivi na hivi. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, kisha tukawahuisha baada ya kufa kwenu kwa kimondo cha moto ili mshukuru neema ya Allah mtukufu kwenu. Kifo hiki kilikuwa ni adhabu kwao, kisha aliwafufua wakaendelea kuishi mpaka muda wao kumalizika. Kwa hiyo walikufa hawa kisha wakafufuliwa, lakini kifo ilikuwa ni adhabu kwao. Aya 57, wadhallalna alaykumul ghamam wa anzalna alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wadhallalna alaykumul ghamam, nakumbukeni neema zetu mlipokuwa mnahangaika kwenye ardhi, tukawaletea kiwingu cha kuwafunika ili kiwakinge na joto la jua. Yaani Banu Israili walikuwa wakifuatwa na kiwingu, hawapati jua, Allah anawalinda, anafanyia mapenzi. Tukawateremsha manna, nacho ni kitu kinachofanana, kitu kifananacho na gundi chenye ladha ya asali, na tukawateremshia salwa, nayo ni aina ya ndege wafananao na wale tomboro, na tukaambia kuleni vitu vizuri tulivyowaruzuku na msiende kinyume na dini ya Allah mtukufu. Lakini hamkufuata amri, Na wao hawakutudhulumu sisi kwa kuzikanusha neema hizi, lakini walijidhulumu nafsi zao, kwani mwisho mbaya wa dhulma utawarudia wao. Au Banu Israili. Allah anasema wadhallalna alaykumul ghamam, tukakuleteni kiwingu. Wa anzalna alaykumul manna wasalwa, tukakuleteni manna, chakula kama gundi fulani hivi. Kisha wasalwa, ndege aina ya tomboro. Kisha Allah akamwambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika mazuri tulokuwa tumekuruzukuni, msidhulumu. Lakini wao kajidhulumu. Wa madhalamuna, sisi sio wao tuliwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini kwa tabia yao wao wenyewe ndio walikuwa wanajidhulumu. Wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu albaba sujada waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Na kumbukeni neema yetu kwenu tuliposema ingieni mji wa Baitul Maqdis na kuleni vizuri vyake mahali popote mji huo kwa starehe, na muwe katika kuingia kwenu wanyenyekevu kwa Allah mtukufu, wadhalilifu kwake, na semeni ewe Mola wetu tuondolee madhambi yetu, tutawaitikia, tutawasamehe na kuyafanya mstiriwe na wenye kufanya wema katika amali zao, tutawazidishia kheri na thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia ingieni, fakulu minha haithu shi'tum raghadan, kuleni chochote mnachotaka katika Baitul Muqaddas. Wadkhulul baba sujada, lakini mkiingia mmeingia kwa kusujudu. Waqulu hittatun, semeni hitta, yani ya Rabbi tufutie madhambi yetu. Wao wakakataa kusema hitta, wakasema hintatun, yani wameweka nuni, hintatun ngano, wakawa wanaingia kibunobuno, hintatun, tupe ngano. Wao wameambiwa hittatun naghfir lakum khatayakum, tutakusameheni madhambi yenu, wasanazidul muhsinin, na mwema tutamzidishia wema. Kufanya wema katika amali zao tutawazidishia kheri na thawabu. Wakakataa wakasema hintatun, tupe ngano baada msamaha. Fabadala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum faanzalna ala alladhina dhalamu rijzan min as-samaa bima kanu yafsukun. Fabadala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, wale wajeuri walio wapotovu katika Wanaisraeli walibadilisha neno la Allah mtukufu na wakapotoa kauli pamoja na kitendo, kwani waliingia na huku wakijikokota kwa makalio wakisema habba habba fi habba fisha habba fisha, mbegu ya unyweleni, mbegu ya unyweleni tupe. Wakafanyia maskhara dini ya Allah mtukufu, aliwateremshia adhabu basi rijzan minas samaa, kutoka mbinguni, bimakanu yafsukun, kwa sababu ya kuasi kwao na kutokuwa kwao kwenye utiifu kwa Allah mtukufu. Hivyo ndo Banu Israili walivyokuwa. Aya 60 inasemaje? Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 ayna kullu unasin qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqi llahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Wa idh istasqa Musa liqaumihi, nakumbukeni neema yetu kwenu mlipokuwa na kiu katika kuzunguka kwenu, alipotuomba Musa kwa unyenyekevu tuwaletee maji watu wake, tukasema lipige hilo jiwe kwa fimbo yako, akalipiga na chemchemu zikabubujika hapo jiweni sehemu 12. Maana hayo maji yenyewe walikuwa wanataka kila mmoja anywe na kabila yake, basi sehemu 12 ikalingana na idadi ya makabila yao, pamoja na kulijulisha kila kabila chemchemi yake na kutumia, bwana nyinyi kabila hii mtakunywa hapa, ili wasigombane. Mtakaambia kuleni kunyweni riziki ya Allah mtukufu, wala msitembee katika ardhi kuleta uharibifu. Leo hakuna watu maharibifu kama hao Mayahudi majuzi. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa kithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim adh-dhillatu wal maskana wa ba'u bighadabin min Allah dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri haqq Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wa idh qultum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahid. Kama tulivyosema Banu Israil nguo walikuwa wakizipata na zaliwa nazo, hawapigwi na jua, maji yanatoka kwa kila kabila na wanawafikia, hawapiki, chakula chao kinatoka mbinguni, kila kitu sawa. Hawakuridhika na hayo. Wa idh qultum ya Musa, nakumbukeni tulipowateremshia chakula tamu, ndege wa kuvutia, mkawa hamjali kama ilivyo desturi yenu, ikawapata dhiki na machofu, na mkasema, ewe Musa, sisi hatuwezi kuvumilia chakula hicho hicho kisichobadilika siku zote, basi tuombee Mola wetu, ud'u lana rabbaka yubayyin lana, tuombee Mola wako atuletee chakula katika mimea ya ardhini. Tumbitu al-ardu min baqliha wa kithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, kama mboga, matangu, mbegu zinazoliwa, adasi, vitunguu. Musa akawaambia kwa kuwapinga vikali, vipi mnataka hivyo ambavyo ni duni zaidi na mnaacha riski yenye manufaa ambayo Allah mtukufu amewachagulia? Basi akaambia, ondokeni jangwani na mshuke mjini, huko mtavipata mnavyovitamani sana. Kwenye mashamba na masoko waliposhuka, iliwabainikia kwa wao wanatanguliza chaguo la kila mahali ya juu, chaguo la Allah mtukufu, wanatanguliza chaguo lao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile wanavyotaka wao ndivyo wanavyotaka kila mahali juu ya chaguo la Allah hawalitaki na wanachagua chaguo lao. Basi akawaona Sayyidina Musa hawa ni watu wanafadhilisha, yani wanaona bora matamanio yao juu ya vitu ambavyo Allah mtukufu aliwachagulia. Kwa hiyo sifa ya unyonge, maskana, wadhuribat alaihim dhillatu wal maskana, sifa ya unyonge na umaskini, moyo uliwambata, ikawa iliwambata maskini wa moyo, na ukaondoka na kurudi wakiwa wamo kwenye ghadhab kutoka kwa Allah mtukufu, kwa kuipa mgongo dini ya Allah mtukufu, na kwa kuwa wao walikuwa wakikanusha aya za Allah mtukufu na kuua manabii kwa kuwadhulumu na uadui. Yote hayo ni kwa sababu ya kuasi kwao na kuivuka mipaka ya Mola wao. Hizi aya tuzimalize ndugu zangu watukufu wa Islam, tukome hapa. Waliporudi kule wamapata dhillatu wal maskanatu, wa moyo wabau bighadhabin min Allah, akapata kipigo cha Allah, mitihani, majanga. Dhalika biannahum kanu, hayo yote yamekuta wao kwa sababu yakfuruna billah, yakfuruna biayati llah, walikuwa wakikufuru dalili na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaktuluna an-nabiyina bighairi haq, na walikuwa wakiwaua mitume bila haki, wadui tunachoyo. Dhalika bima asau wa kanu yahtadun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni kwa sababu ya kuasi kwao na kuvuka mipaka ya Mola wao. Aya 62 wanazungumziwa watu wema sasa. Innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hakika waumini wa umma huu waliomwamini Allah mtukufu na mtume wake na wakatekeleza sheria yake, na wale waliokuwa kabla ya kutumilizwa Muhammad, rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie, miongoni mwa umma waliopita katika Mayahudi, Wanaswara, Wasabai, Sabiuni, nao ni watu walioko kwenye tabia za maumbile, fitra, na hawana dini maalum wanayofuata. Hawa wote hawa wakimwamini Allah mtukufu na imani ya sawa iliyotakasika, wakaamini siku ya kufufuliwa na malipo, na wakafanya amali zenye kumridhisha Allah mtukufu, basi sawabu zao zimethibiti kwa Mola wao. Wao hawatakuwa na hofu juu ya mambo yao ya akhira ambayo wao watayakabili, na wala wao hatahuzunika juu ya mambo ya duniani walioyakosa. Ama baada ya kutumilizwa Muhammad, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie yeye, kuwa ni mwisho wa manabii na mtume kwa watu wote, Allah mtukufu hatakubali dini kwa yoyote isipokuwa ile dini aliyokuja nayo ambayo ni Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani haikubali dini yoyote, sijui ya Kiyahudi haikubaliwi, dini ya Kinasara, Wale wanaosema Mungu wetu sisi ni mmoja sijui nani, hapana. Dini ni moja tu ya Uislamu, kwa sababu mtume ndo alikuja kuzifuta adiani zote hizo. Wa idha akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Nakumbukeni enyi wana Israeli tulipochukua kutoka kwenu ahadi ya mkazo wa kumwamini Allah mtukufu na kumpwekesha kwa ibada, na tukaliinua jabali la Turu juu yenu, na tukawaambia chukueni kwa bidii na jitahidi. Kitabu tulichoapa mkitunze, na mkitofanya hivyo tutaangusha hili jabali juu yenu liwafunike. Jabali liliinuliwa hivi wakaekewa, basi ndo akakichukua kile kitabu. Subhanallah. Na msisahau Taurati kwa maneno na vitendo, mpate kunicha mimi, kuniogopa na kuogopa adhabu yangu. Tutakoma hapa inshallah, Allah akitujalia tutakuja kuendelea nkana lilomri bakia. Allah akhadhna mithaqakum, anasema tulichukua ahadi kwenu, warafana fawqakum tur, tukainua jabali, khudhu ma atainakum biqwa, chukueni tulipokupeni kwa nguvu, wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Assalamu alaykum wa rahmatullah.